Fitness. Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, bado tunaendelea na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Siku zinazidi kusogea, lakini bado tunaendelea na harakati zetu katika kuhakikisha kabisa kwamba tunapata burudani nzuri na kuendeleza vipaji vizuri zaidi kupitia mchezo wa boxing, ngumi za kulipwa hapa Tanzania. Ya, niko Manzese Midizini hapa Datons Boxing Club kwa kocha Chala Chala. Bana, nimekuja hapa kupata story mbili tatu kuelekea pambano linaitwa Mfalme Kwao ambalo litakalofanyika kule mkoani Morogoro kati ya bondia Twaha Kiduku, litakalofanyika tarehe 22 mkoani Morogoro. Bana, katika pambano hilo kutakuwa na mapambano mengine ya utangulizi ya mabondia wa hapa nyumbani. Yaani kisha kwambia mapambano mengine ya utangulizi mabondia wa hapa nyumbani, mabondia ambao ni wakali, ambao wako katika prime katika hiki kipindi cha sasa. Mabondia hao yani tunasema mabondia ambao sio waoga, mabondia ambao ni majasiri, ambao siku zote hawaachi asili. Nikikwambia mabondia ambao sio waoga, nadhani unawajua mabondia waoga, wale ambao kidogo wanatafuta watu wa kucheza nao, mabondia ambao wanachagua wa kucheza nao. Umeona mabondia hao nakutajia, yani mabondia ambao yani kazi kazi mwanzo mwisho. Kuna bondia hapa anaitwa Habibu Pengo, yuko hapa kwa kocha Chala Chala Datons Manzese Midizini, ambaye atakayecheza na bondia anaitwa Saidi Mkola. Bana, siku hiyo zitapigwa. Hali kadhalika yuko mapambano mengine mengi ya utangulizi, buti nyingi kali sana. Lakini hapa namuona kocha Chala, vile vile namuona na Habibu Pengo kuona maandalizi yao yakoje kuelekea tarehe 22 mkoani Morogoro. Kazi kazi.
Cha kwanza ningependa nimshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru Mungu niko fiti, nimejiandaa vizuri. Napenda tu kuambia tu wapenzi mashabiki wasikose siku ya tarehe 22 kuja. Sema namwambia Saidi Mkola, mimi nimefanya mazoezi, nimejiandaa, niko fiti. Kila siku nazidi kujiandaa, naumia. Asifanye tu kama mechi iliyopita ya Songea, akaja watu wamejiandaa, wametoa magharama zao, wamefanya nini. Ngumi mchezo tu kama mchezo mwingine. Tunahitaji kupigana imali tufike mbali. Asilete sasa visingizio vya nini vya nini, tufanye tu kama mchezo wa kupigana. Asiogope kupigwa, mimi siogopi kupigwa wala kushinda. Kwa hiyo namwambia tu Saidi Mkola afanye mazoezi, ajiandae, asilete visingizio tarehe 22 tu tukapigane, tujue mbivu na mbichi. So anaongea sana mtu mdogo, mimi sijui kuongea sana. Sema nashukuru Mungu nimejiandaa, niko fiti, nashukuru Mungu kampani yangu ya Bongo Beach na kampani yangu ya Dilichuma imenipa support kubwa mpaka napofikia hapa kiongozi. Nimejiandaa vya kutosha sana. Ninaombea mechi yangu iwe hata leo nipigane naye, nimalize jambo tu, nimalize mzozo wa fitina. Mimi kuongeaga sana siwezi. Napenda tu kuambia tu mapenzi ya shabiki wasikose siku ya tarehe 22 kuja kuona Habibu Pengo na Saidi Mkola zaidi nani. Kwa mimi baadaye nimekuja kuona kaumia. Sasa mimi sijui kaumia vipi. Unajua si wana michezo bwana, kuna visingizio vipi? Visingizio vingi sana. Kwa hiyo siku ile hajaumia kukosa, angekuja kucheza sema kaona tu siku ile na mechi siku ile Saidi Mkola ilikuwa kwake ngumu vibaya. Sasa siku ile nimejiandaa, siku ile nilijiandaa mara mbili, kwa sababu nimejiandaa anza hivi ni mara tano yake zaidi ya Songea. Kwa sasa hivi nipo mara tano yake zaidi ya Songea. Sasa hivi nipoje? Kwa hiyo namuomba tu Saidi Mkola ajiandae, afanye sana mazoezi, mimi nipo fiti. Naomba tu siku ya tarehe 22 asilete kisingizio chochote, twende tukapigane, tujue mbivu na mbichi, tujue Saidi Mkola na Habibu Pengo zaidi nani.
Life Fitness.
Yeah, fresh.
Nakwaje?
Alright kabisa.
Kazi kazi.
Namshukuru Mungu.
Ya, naona tupo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Unafunga lakini
Tuko ndani ya saumu hapa, umenilazimisha tu kupigana hapa lakini sikuwa tayari.
Kazi kazi. Kwa hiyo somo fresh.
Yeah, niko vizuri, namshukuru Mungu, eh. Niko vizuri.
Ya, tunaelekea pambano ya tarehe 22 mkoani Morogoro. Naona upo katika maandalizi kuhakikisha kabisa kwamba Habibu Pengo iko fresh na anajiandaa kumkabili yule Saidi Mkola. Je, una kipi cha kuambia mashabiki na wadau wa mchezo wa ngumi? Hali kadhalika namna na jinsi mnavyojipanga?
Ya, ni kawaida yangu. Ni kawaida yangu na washabiki wananiamini. Niwaambie tu waendelee kuniamini kwa sababu huwa sipendagi kufanya kazi afu ikawa mbovu. Najitahidi kufanya kazi ili iwe nzuri. Muona bwana, vyovyote itakavyokuwa lazima mzigo ufike. Kwa hiyo hichi ninachowaambia tu wajiandae vizuri kwenda kumpokea. Muona bwana Habibu Pengo akiwa anafanya vizuri, sio Habibu Pengo yule wa miaka yote kwamba kila ukishika sura unaikuta, kila ukipiga ngumi sura unaikuta. Hapana. Huyo Habibu Pengo mwingine wa Don't Touch Me, Huyu Habibu Pengo anayekuja ni front like butterfly, sink like bee. Kama alikuwa atembea anafunika mguu, sasa nafikiri atafute mtu mbinu jinsi gani ya kumpiga Habibu Pengo, lakini sio ile ambayo wanafikiria kwamba atafunika mguu tupigane. Hapana, don't touch ndio itakayotumika siku hiyo, na nasema kwamba tutaluma kama nyuki na tutatembea kama kipepeo, sink like bee, front like butterfly. Hii ndio style yetu Darton. Unajua sisi wa Tanzania huwa tuangaliagi kwanza style, tunakwenda kwenda tu mradi, lakini mimi kwangu wanazingatia sana style. Kwa hiyo nafikiri jinsi nilivyomwandaa na siku hiyo itakayokuwa imefika, Habibu Pengo ataenda kuonyesha kitu kwamba Habibu Pengo sio yule wa miaka yote, huyo Habibu Pengo mwingine ambaye anatokea DWG Darton West Gangster. Ehe, pamoja na watu wake wa Dilichuma hao wamempa support za kutosha. Yaani uzembe wa kufanya ataufanya yeye mwenyewe tu pale, lakini mimi naamini kabisa anaweza kamaliza jambo likawa mapema tu, ikatafuta kisingizio chengine kama kile ambacho kilichotokea kipindi kile. Japo siku yenyewe ile sikushiriki, sikuwa naye karibu, lakini tulipanda basi moja mpaka tunafika kule. Mwisho wa siku ikawa anasema mtu, bwana, nilikuwa sijajiandaa, nimekuja kitoto. Lakini hakuna utoto kwenye mchezo. Kwenye mchezo kuna kazi. Kwa hiyo tunaomba ajiandae vizuri ili mradi kuja watu waje kuona burudani siku hiyo, sio wanakuja tena kuna kuja kuona sababu zingine ambazo sio za msingi. Hiyo ndio jambo letu tulikuwa tumelizungumzia. Naomba washabiki wote mnisikilize, kama ikifika siku hiyo wote msogee kuja kuangalia matukio. Hayo morali.
Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, niko Dartons hapa, nimepiga stori mbili tatu na kocha Chala na nimemuona Habibu Pengo mwenyewe amejieleza namna gani na jinsi gani anajiandaa. Bane Saidi Mkola, Habibu Pengo anasema usilete kisingizio chochote kama ilivyokuwa kule mara kwanza, kwa sababu yeye anadai kwamba vile vilikuwa ni visingizio. Lakini sisi ingawa tulithibitisha kwamba uliumia. Okay, no sweat, tunaamini kabisa kwamba sasa hivi utakuwa unajipanga kujiandaa vizuri zaidi kuhakikisha kabisa fight yenu inachezwa na inakata kiu cha mashabiki ambao wanaisubiria kwa hamu sana. Nikiripoti kutoka hapa Dartons Manzese Midizini, ebane Dragon Kaizum, UKC TV. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.